Kishindo cha awamu ya sita.
Niwahakikishie pia kwamba serikali itaendelea kutoa ushirikiano na wa kutosha ili kuhakikisha yanakuwepo mazingira wezeshi ya ukuaji wa sekta ya kilimo nchini. Mazao tuliyokuwa tukisema ni ya biashara na mazao ambayo tumesema haya tunalima ya chakula, sasa yote ni mazao ya biashara. Watanzania hatukuwaza hata siku moja mchele wetu tutaukuta kwenye shelf za supermarket za wapi? Za Ulaya. Kwa kila kitu kinachozalishwa sasa hivi Tanzania ni zao la biashara. Kwa hatuna budi kubadilisha mwelekeo wa sekta ya kilimo. Mashamba yote ambayo yapo chini ya ofisi ya msajili wa hazina, ofisi ya msajili wa hazina wana mashamba yako mikononi kwao, hayazalishi wala hayazungumzwi, yamekaa tu pale, yatoke yakazalisha.
Ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoitoa Aprili 8, 2022 jijini Dodoma wakati akihutubia katika uzinduzi wa ugawaji wa vitendea kazi vya maafisa ugani kilimo. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kishindo awamu ya sita. Leo hii tutaangazia shamba la kilimo mkakati Suma JKT Mgeta Plantation lililopo Kilombero mkoani Morogoro.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Oktoba 2021, Suma JKT ilikabidhiwa shamba hili ambalo awali lilikuwa likijulikana kama Kilombero Plantation Limited, yani KPL. Shamba hili lenye hekari zaidi ya 12,000 lilikuwa likimilikiwa na mwekezaji ambaye alishindwa kuliendeleza, hivyo serikali kupitia msajili wa hazina iliamua kulikabidhi shamba hili kwa Suma JKT ili shamba hili liendelee kutumika kiuzalishaji.
Shamba lile lilikuwa chini ya mwekezaji, alikufanya kazi kama miaka 4, lakini lina miundombinu ambayo ilikuwa inaendelea kuharibika. Serikali kwa makusudi kabisa ilichukua lile shamba kutoka kwa mwekezaji na kuikabidhi Suma JKT kwa maana ya kuliangalia na kuhakikisha kwamba miundombinu ile haiendelei kuharibika. Kwa hiyo shamba ile sasa hivi linaitwa Suma JKT Mgeta Plantation. Na mkakati uliopo ni kuhakikisha kwamba lile shamba linazalisha kibiashara, linapata faida kubwa. Kwa hiyo kuna fedha inaendelea kutafutwa kama mtaji, nadhani ili tuweze kuingia katika full production linahitaji fedha za Kitanzania zisizopungua bilioni 12. Zimeanza kuzitafuta hizo pesa kupitia vyanzo mbalimbali. Tumefanya mazungumzo na Wizara ya Kilimo kupitia bajeti zao, lakini vile vile tunafanya mazungumzo na mabenki kwamba pale itakapowezekana vigezo vya Suma JKT kuweza kukopesha vikikubalika, basi waweze kupata hiyo fedha ili shamba lile liweze kuingia katika full production capacity. Na kama mkakati kwetu tunauchukulia kama mkakati wa kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama kwenye chakula.
Shamba hili lilikuwa chini ya wawekezaji, na baada ya wawekezaji kuwa wameshindwa kuliendeleza shamba hili, Suma JKT ilikabidhiwa na serikali kupitia kwa msajili wa hazina, na kwa kweli Suma JKT katika kipindi hiki kifupi ilichokabidhiwa shamba hili iliamua kufanya uwekezaji mkubwa kwa kulima hilo shamba kama ambavyo ilikabidhiwa na msajili wa hazina. Imelima mazao ya mpunga pamoja na mahindi. Lakini vivyo hivyo pia katika eneo hili, kwa sababu shamba hili lina miundombinu yote ya umwagiliaji, Suma JKT imejipanga kuhakikisha kabisa inalitumia shamba hili lote ipasavyo katika uzalishaji wa mahindi ya chakula pamoja na mpunga ambao unatumika kwa chakula, lakini pia na mbegu. Kama tunavyojua ya kwamba kuna mahitajio makubwa sana ya mbegu za mahindi Mbegu za maharage. Sasa kupitia shamba hili, kwa sababu lina miundombinu yote ya umwagiliaji, tumejipanga kuhakikisha ya kwamba tunazalisha mbegu za kutosha katika nchi yetu kwa kupitia shamba hili ambalo tumekabidhiwa na serikali.
Kwa ujumla shamba lina ukubwa wa ekari 12,390 na hii ni awamu yetu ya pili ya uzalishaji. Awamu ya kwanza tulizalisha mpunga jumla ya ekari 1500, tukavuna tani 12,344. Kwa msimu uliopita tuliwekeza jumla ya shilingi bilioni 1.3 na mavuno tuliyopata tulipata jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1.6. Kwa msimu huu wa kiangazi kama mnavyoona tumelima zao la mahindi. Kuna mahindi ya aina mbili, mahindi ya chakula tuna jumla ya ekari 500, lakini pia tuna mahindi ya mbegu jumla ya ekari 700. Kwenye mahindi ya mbegu tumetumia Tanzania shilingi milioni 355 na tunatarajia kupata shilingi milioni 930 kulingana na bei ya soko ilivyo kwa mahindi. Lakini kwa mahindi ya mbegu tunatarajia tumetumia shilingi milioni 585 na tunatarajia kupata shilingi bilioni 1.2. Na bahati nzuri kwenye mbegu tunaye tayari mzalishaji ambaye ni mnunuzi wetu, tupo naye tunashirikiana naye kampuni ya Bayer. Kwa hiyo kwenye soko la mbegu hilo hatuna shida, tunajua kwamba mbegu zetu tukizalisha tunamuuzia nani.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.
Suma JKT Mgeta Plantation pamoja na kuzalisha mazao mbalimbali, pia kuna kiwanda ambacho hutumika kuongeza thamani mazao yanayozalishwa katika shamba hili. Kiwanda hiki kinakoboa mpunga na kuweka kwenye vifungashio katika madaraja tofauti ya ubora.
Unachokiona hapo ni kiwanda cha kuchakata mpunga. Kiwanda hiki kina uwezo wa kuchakata tani 6 kwa lisaa moja na uwezo wake ni mkubwa. Tunaweza tukagredi mchele kulingana na hitajio la soko. Tunaweza tukawa na grade ya kwanza, grade ya pili, grade ya tatu. Sisi mara nyingi tunapompata mteja, mteja ndiyo mwenye kusema kwamba mimi nahitaji mchele wenye ubora wa kiasi gani, ndiyo tuna grade hivyo. Lakini pia mashine hii pamoja na kugrade bado ina uwezo wa kufanya kitu kinaitwa color sorting. Kuna baadhi ya mchele unakuwa na rangi rangi, zile rangi zinaondolewa kupitia kwenye mashine ambayo tunaiona hapa. Hizo zote zinafanyika hapo. Lakini baada ya kugrade pia tunafanya packaging, tunapaki kwenye mifuko. Inategemea na hitajio la soko. Tunaweza tukapaki kwenye kilo 2, kilo 5, kilo 10, 50, 100 na kuendelea. Lakini pia kiwanda hiki kimetoa fursa za ajira. Zipo fursa ambazo ni za kwa moja kwa moja, watu wamepata ajira za kudumu. Tuna takribani ya watu 84 wapo kwenye kiwanda. Lakini pia tuna zile ajira za kila siku zinategemea. Kuna wakati tunaweza kuwa na watu kati ya 120 mpaka 200, na kipindi kikubwa zaidi tunakuwa na watu mpaka 300. Kwa ujumla hicho kiwanda kimeleta fursa chanya sana kwa wananchi ambao wanauzunguka mradi huu, na wengi wapo na mtawaona wengine wanaendelea kufanya mchakato wa kuchakata kwenye kiwanda hiki. Lakini pia pamoja na mchele ambao tunaupata hapa, tunakuwa na baadhi ya pumba laini kama hizo ambazo zinaonekana hapa. Hizo pumba laini zinatumika kwa ajili ya mifugo. Hizo pumba zinauzwa, zinatumika kwa ajili ya kulishia na kutengeneza chakula cha mifugo. Lakini pia tuna pumba zile ngumu. Zile pumba ngumu zina matumizi pia. Zinatumika kama chanzo cha joto katika kukaushia mpunga na mahindi. Zinaingizwa kwenye jiko. Tukishaingiza kwenye jiko tunatengeneza joto. Lile joto linatumika katika ukaushaji wa mahindi na mpunga. Lakini pia zile pumba ambazo zikishakaushwa sasa tumesha zitumia, lile vumbi lake bado tena na lenyewe linatumika shambani kama mbolea. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinatupwa hapa, vitu vyote vinatumika, kuanzia mchele, chenga, pumba laini, pumba ngumu, zote kwa ujumla wake zina matumizi.
Hii ni panel control. Hii inashughulika system nzima ya ukaushaji, kwa maana kuna jiko na tawa. Hii ndo nashughulikia hapa. Kwa hiyo jiko hili ina Ina shughuli ambazo kuna shughuli ambayo ya kuingiza pumba pamoja na kukausha. Hii ndo paneli nzima, jinsi gani kuweza kucontrol moto kwenye mazao. Hii ndo paneli yake, kiwango gani unachokihitaji kwa ajili ya pumba kuingiza kwenye jiko, hapa ndo na control. Ujumla hapa ni control nzima ya mashine ya ukaushaji. Hapa ndo unapohusika zaidi. Kwa hiyo hapa jiko, mashine ya kupeta vile, wakati system nzima ya ukaushaji inaenda, kuna mashine pia inavuta takataka. Kwa hiyo kazi yote inafanyika hapa kwenye paneli. Kwa siku tunaweza kukausha zaidi ya tani 250. Kwenda tu kuna tawa hapa nitakuonyesha kwamba kila tawa ina uwezo wa kukausha au kubeba kiasi gani ambacho uwezo wake. Kwa hiyo kuna tawa ndogo ambayo inaweza inabeba tani kuanzia 120 mpaka 180, lakini hapa hii ndo tawa kubwa. Hii tawa kubwa ina uwezo wa kubeba 220 mpunga mpaka 250, lakini mahindi inabeba kuanzia 220 mpaka 300. Hii tawa kubwa. Alafu kuna tawa ndogo ipo hapa mbele. Hii tawa ina uwezo kubeba tani 100 mpaka 150 za mpunga, lakini kwa mahindi inaweza kubeba mpaka tani 200 kwa kukausha. Na inabeba muda gani kwenda kukausha? Moisture ya kawaida inakausha kwa muda masaa 9 hadi 10. Lakini kama moisture itakuwepo above the normal inaweza kafika hadi masaa 12.
Hapa ni eneo la ukoboaji, kiwanda hiki maarufu rice mill. Tunafanya kazi ya kukoboa mpunga. Hapa ni eneo ambalo tunamwaga mpunga na mpunga wetu tunaumwaga hapa kuelekea kwenye laini ya mashine kule. Eneo hili tunaleta mpunga kwa gari, tunamwaga na unaanza kusafirishwa kutoka hapa mpaka tunakoendelea. Hapa ni mpunga kutoka kule unakuja kupima kwenye mzani. Kabla haujaenda kumenywa, unaenda kwenye mzani kwanza, tunajua uzito. Ukishajua uzito, ndio mpunga unakuja kusafishwa hapa. Hapa tunapunguza matakataka ya mpunga kabla haujaenda kwenye kukoboa. Baada ya kupata product ile ya mpunga wetu ambao ni mchele, tunapata pia chakula cha mifugo. Kuna hii tipsi, chakula cha mifugo, lakini pia kuna pumba ambayo ni chakula cha mifugo pia. Ni hii hapa. Kwa hiyo ziko za aina mbili, ziko pumba na chenga ndogo kabisa la mwisho kwa ajili ya chakula cha mifugo.
Sisi tupo hapa kama wasaidizi wa operator. Operator anafanya kazi, anafanya tuacha maelekezo kwamba mfano kama mfano alikuwa anashona hapa. Hapo kwa anashona kama anaelekeza kwamba unashona hivi, unashona hivi, mimi nafuata maelekezo. Endapo ikitokea shida yoyote, operator nitamwita operator, operator ata nani, ata solve. Najifunza vitu vingi tofauti na kosi, lakini nashukuru nimepata neema, ni kama neema kutokana sababu kwa JKT ndio kosi peke yake ambazo naweza kupata ujuzi tofauti na sehemu nyingine yote. Kwa hiyo ni na shauri na washauri vijana wengine waje wajifunze, wajitolee, wajifunze uzalendo kwa taifa lao. Mimi kama nishajifunza study, nishajifunza ujuzi, nishajua mpunga uko vipi, vipi na uandaa, na thamani yake iko vipi, na changamoto iko vipi. Naweza nikarudi nyumbani na nikaendelea akati ya maisha, nikaendelea kama kawaida.
Katika hatua za kukabiliana na tatizo la ajira nchini, shirika la Suma JKT limekuwa likitoa ajira mbalimbali za kudumu na za muda mfupi katika miradi mbalimbali inayotekelezwa ikiwemo mradi huu mkubwa wa Suma JKT Mngeta Plantation.
Mimi kama kijana kwanza nimefurahi Suma JKT kufika hapa na kuweza kulichukua hili shamba. Sisi kama wafanyakazi wa Suma JKT tumelizia na tumefurahi kutokana na kitu kimoja. Kwanza inatusaidia katika kuendesha shughuli zetu zingine za majukumu mengine. Kwa hiyo kuwepo kwa Suma, kwanza sisi tunafurahi na vijana wote kama unavyowaona pale wanafurahi na wameridhia kutokana na kitu kimoja kwamba walikuwa wapo tu hawana ajira. Kwa hiyo Suma wamefika, wameweza kuajiri, nafikiri wamefurahi, na kama mnavyotuona tunaendeleza hii miradi yao hapa.
Kwa hiyo kifupi kwamba sisi tumelizia na tunaomba tu waendelee kutuwezesha kama tunavyoendelea kushughulikia haya shughuli yetu ya hapa kiwandani. Kitu kikubwa ushirikiano, yaani wanavyotupa ushirikiano na sisi tunawapa ushirikiano, basi naamini shamba litaenda vizuri bila shida. Kwa hiyo ushirikiano tunapata kifupi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba yani waendelee kuwekeza watu wengine ambao wanawapa nguvu, yani waendelee kuwasupport pale wanapokuwa wanahitaji mahitaji kwa ajili ya shamba hili.
Namshukuru Mungu kwa kupata kwanza kazi hii. Pia naishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kunifanikisha kupata ajira hii ya lathe machine. Mimi ni fundi wa lathe machine, uchongaji wa vipuli. Kazi hii mara nyingi wanafanya wanaume, lakini namshukuru Mungu kama mwanamke nimepambana na jitahidi. Pia namshukuru Mungu serikali imeweza kuniona na kuniajiri.
Napenda kuishukuru serikali na SUMA kwa ujumla kuja kuwekeza hapa Mngeta. Kwanza inatusaidia sana kwa sisi kama sisi wanawake kupata ajira ndogo ndogo kutusaidia majumbani kwetu. Kimfano, mwanzo hii SUMA haijafika hapa, tulikuwa tunapata shida sana, hata sisi wakina mama. Kazi hizi ndogo ndogo zilikuwa hamna. Kwa hiyo ilipofika SUMA hapa tumeshukuru sana, kazi ndogo ndogo tunapata na nyumbani watoto tunawasaidia. Wamelima shamba la mahindi la mbegu, tumeenda shamba, tumefanya kazi ndogo ndogo za kutoa mbelewele. Saa hizi tunarudi hapa tunachambua mbegu zenye ubora. Kwa kweli tunawashukuru. Na shauri wa mama wanawake wenzangu waje hapa tufanye kazi, wasichague kazi. Maana mwingine anaweza kusema mimi nikapukushe mahindi, kazi gani? Na shauri wanawake wenzangu waje hapa tufanye kazi, kazi ni kazi, wasichague kazi, ili mradi mkono ufike kinywani.
Nashukuru sana serikali kutuletea shirika la SUMA JKT, kwani natusaidia. Kabla ya hapo tulikuwa na maisha ya shida, ilivyotuletea tunapata ulaji kwa kila siku tutaelewa. Na hapa nilipo nimempeleka mwanangu shule kwa ada ya kulipia kwa mwezi 20,000. Kila siku tutaelewa naingiza kutwa. Japokuwa kwa siku naingiza 7,000 na inatutosha. Nashukuru sana. Na naomba wanawake wenzangu wasichoke kuja SUMA JKT.
Tunashukuru sana SUMA JKT kwa eneo hili. Sisi watu wa kijiji hiki jirani na vijiji vyote vilivyotuzunguka tunapata ajira. Tunapata ajira kwa kuwa tunashirikiana pamoja kati ya wananchi na SUMA JKT Mngeta. Tunashirikiana vizuri na tunashukuru sana kwa uwekezaji mkubwa walioweka SUMA JKT Mngeta. Kwa uwekezaji huo wananchi wote tunapata ajira safi, na kama unavyoona watu waendelea kutafuta ajira hapa, na ajira hizo zote zinatokana kwa SUMA JKT Mngeta baada ya kuwekeza mashamba makubwa. Na sisi tunashukuru kama wananchi na serikali yetu kwa ujumla tunashukuru sana. Kwa hiyo kwa hilo na hatuna mengi zaidi sisi wana Mngeta, na kuwashukuru tu SUMA JKT Mngeta kwa kutuwezesha sisi kupata ajira.
Na tunaishukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania kwa kuweka hili zoezi la kilimo shambani hapa. Tunafanya kazi kila siku, tunapata ajira, na pia tunaishukuru sana jeshi la JKT SUMA, inatupatia ajira na tunafanya kazi kwa umoja na tunapata pesa, tunaendeleza maisha yetu kama kawaida. Na hasa vijana wenzangu waje Mngeta SUMA JKT wafanye kazi kwa bidii kama sisi. Pia hakuna shida, ukifanya kazi unapata pesa yako papo kwa papo, unaenda kufanya maisha yako nyumbani.
Tunafanya kazi pia wanatujali na tunafanya kazi kwa uaminifu pia. Kwa hiyo tunashukuru pia kuipata hii fursa. Tunashukuru kuipata fursa na Mungu anatusaidia. Tunafanya kazi vizuri na hamna chochote ambacho kibaya.
JKT kupitia SUMA JKT katika sekta ya kilimo imeendelea kutekeleza kwa vitendo mkakati wa kuimarisha usalama wa chakula nchini. SUMA JKT imeanza kuzalisha mbegu zote za mazao ya msingi, hivyo kufanya wakulima nchini waweze kupata mbegu kwa urahisi na gharama nafuu.
Awali tulikuwa tunasambaza mbegu hii ikitokea Zambia na Malawi, lakini Kwa sasa tumeingia mkataba na Suma JKT kwa ajili ya kutusaidia uzalishaji, na hii imetusaidia kuweza kupatikana kwa mbegu bora kwa wakati na kwa ubora tunaohitaji. Kuanza kufanya kazi na Suma, kiwango kikubwa cha mbegu tulikuwa tunaagiza kutoka Zambia, na changamoto kubwa ya kuagiza mbegu kutoka Zambia haiji kwa wakati unaotakiwa. Kipindi ambacho wakulima wanahitaji sana mbegu, sisi tunakuwa bado aidha ziko boda zimekwama au bado hazijaweza kuingia nchini. Kwa hiyo sasa hivi tumepanda mwezi wa 6 na sasa hivi ziko tunavuna. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi zitaingia kwa wakulima na wataweza kuzipanda na kuweza kupata chakula kingi kutokana na kwamba watakuwa wametumia mbegu bora.
Mpaka kufika hapa, kishindo cha awamu ya sita hakina la ziada. Kutoka hapa Suma JKT Mgeta Plantation, tumeona ni jinsi gani JKT wanatekeleza kwa vitendo kilimo mkakati ili kuimarisha usalama wa chakula nchini. Kwa heri kwa sasa, tukutane Jumatatu ijayo, muda na wakati kama huu, hapa TBC1, penye ukweli na uhakika.
Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi mkuu, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.